Usinitolee macho Gulam. Fanya juu chini hii rangi itoke sasa hivi hapa. Hapa ndani sitoki bila hii rangi kutoka. Kwa sababu haiwezekani. Mimi nakwambia madhara ambayo nimeyapata ndani ya shule yako, alafu unajibu utumbo. Unajibu utumbo mbele yangu mimi. Hivi unadhani Gulam mimi ningekuwa nyumbani, nimelala zangu nimepumzika, haya matatizo yangenikuta? Yamenikuta haya matatizo kwa sababu ya kuitetea shule yako. Leo hii unaniona mimi mpumbavu. Mimi nakwambiaje? Hapa leo patanuka moshi hapa. Sitoki bila hii rangi kutoka.
This woman is very stupid. Huyu ni mjinga. Wewe ni mwenda wazimu eti Bi Kachala. First ulikuwa unazungumzia salary. You are talking about salary. Oh, niongezee mshahara, sijui nimepata madhila katika shule yako. Unagusagusa mambo mengi, unagusagusa huku, unagusa huku. Hujulikani ni kitu gani exactly unakitaka. Unataka kusaidiwa hiyo ngozi irudi katika hali yako ya kawaida au unataka kuongezewa mshahara?
Once I was talking about salary, then you can crash. Leo ngoja nizungumze Kiingereza ili ujue kabisa kwamba mimi ni fundi. Mimi nilivyokuwa nazungumzia mshahara hapa ukani crash, ukasema hutaki kusikia kuhusu mshahara. Rangi yangu mimi, huu ukwaju wangu niliokuwa nao mwilini hauhusiani kabisa na mshahara. Sina haja. Sawa, nimekata tamaa kuhusu mshahara. Sitaki kuongezewa mshahara Gulam, lakini nataka hii ngozi irudi katika hali yake ya kawaida. Hii ngozi yangu ile ya mwanzo naitaka, naitamani. Nilikuwa black beauty. Nilikuwa mrembo mimi mweusi na rangi yangu nzuri. Nataka irudi. Sihitaji mshahara wako, na kama ni mkataba na shule yako nitaachana nao. Wewe sio mwenye shule tu peke yako. Vyeti vyangu ninavyo, elimu yangu iko juu kama kawaida, nitakwenda kutafuta shule nyingine.
Okay, anyway, mimi mwenyewe pia nilishaanza kukuchoka katika shule yangu kwa sababu haiwezekani mwalimu ambaye umeajiliwa unalipwa mshahara unamfokea bosi ambaye anakulipa mshahara. Ushawahi kuona wapi bosi anafokewa katika ofisi yake? Mimi nitakusaidia hilo tatizo lako litatoka, halafu pia mkataba kati yetu mimi na wewe utaishia hapo.
Walele bwana walula, we kata tu mkataba. We ndo unanichoka saizi. Mimi mwenyewe nilishakuchokaga toka kitambo huko. Toka the moment unamfukuza kijana wa watu ule Shemtoi shule. Kijana ambaye ametusaidia sisi wakati tuko maututi vitandani, unamfukuza shule. Pale ndo nilikuona kwamba hili bwambwa wazi, halielewi utu, halina hata utu kabisa katika roho yake. Sina hamu kabisa na wewe, sitaki kukuona katika sura yangu. Yaani nikikuona hivi naona kama ushuzi wa ngamia. Yaani nimekuchoka wewe baba wewe. Hebu naomba utafute namna ya kunisaidia mimi nikatane na wewe kabisa.
Limeisha hilo Bi Kachala, acha kuongea sana basi we bwana we. Acha kuongea sana ukanikera ukaniuzi hapa nikakuonyesha upande wangu wa pili. Hilo lishaisha. Umesikia? I'm going to find the solution. Nitamtafuta mtu fundi gwiji akusaidie hiyo rangi yako irudi katika hali ya kawaida. Wewe mwenyewe ulikuwa mbaya tu. Alafu naona hapo kidogo angalau sura yako ndio inapendeza. Maana mwanzoni ndio ulikuwa na sura mbaya kupitiliza.
Ili fala kweli. Wewe ndio unaiona mbaya. Hii sura yangu unaiona mbaya wewe Gulam. Kuna mtoto wa mtu halali. Na kwa taarifa yako nimepata mtoto mmoja hivi shombe shombe wa Kikongomani. Maji mara moja halagela Mbeya.
Toka huko. Nani akupende bwana wewe? Umezeeka wewe.
Aliyezeheka labda bibi yako mza baba yako, sio mimi. We mjinga nini wewe? We tafuta namna ya kunisaidia uje usinikele. Usije ukanikela hapa Gulam nikakukwarua na makucha yangu haya marefu.
Eti anadinda. Hebu acha kunitisha bwana Bi Kachala. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kiboko ya Wachawi. Huyo Kiboko ya Wachawi nadhani anaweza kukusaidia hilo tatizo likaondoka. So ngoja nimpigie simu then niongee naye afike hapa shule sasa hivi hapa. Hilo tatizo nalitatua haraka hilo. Nalitatua hilo tatizo, nakupa makaratasi yako, faili lako la kazi, nakupa kila kitu chako, unaishia zako. Sitaki kabisa kukuona tena katika shule yangu. Yule si Kitundu yule au nimemfananisha? Oya. Oi, yere. Kitundu. I say vipi wewe? Ni shega tu, vipi teacher? Kama karambwanda, shega tu. Mi mwenyewe ile ile shega tu. Wewe si umefukuzwa shule wewe? Na maelekezo ya mkuu ni kwamba huruhusiwi kabisa kufanya mtihani. Sasa imekuwaje tena leo uko hapa? Au nimekufananisha sio wewe?
Ah, ticha utakuwa umenifananisha bwana, sio mimi. Wewe siye Kitundu Kitundu huyu ambaye wanafunzi saizi wamekupa jina wanakuita Zela Mapinda, sio wewe? Hebu acha kunifanya mpumbavu mimi. Mwalimu wako wa michezo mjomba Chumali na kufahamu vizuri. Kitundu Black America Kipalangoto ndevu mbili ndio wewe. Acha kunifanya mwenda wazimu basi. Sasa uenda wazimu ulikuwa unajipa mwenyewe ticha, kwa sababu kumbe unanifahamu alafu tena unaniuliza maswali. Ndio mimi nimejaa lele lele. Vipi, kuna shida? You are not supposed to be here, my friend. You are not supposed to be here today. What the hell with you? I am tourist, Capital Livit, Mnyamwezi, Tozi, Black America, Kitundu, ndevu mbili. Nimekuja kutalii tu, kwani kuna shida? Eh? Kuna hata utalii mnakataza, mmenikataza kufanya mtihani. Haya, nimekuja kutalii katika shule yenu. Unaijua maana ya kutalii wewe? Utalii labda angekuja mtu mgeni ambaye hajawahi kufika hapa, anataka kujifunza kuhusu mazingira, kujifunza vitu vingi kuhusiana na hii shule. Wewe umesoma hapa kuanzia vidudu hadi saa hizi darasa la 7. Unataka kujua kitu gani? Ndevu mbili Black America, acha kumchokonoa mkuu wa shule. Sawa kijana? Acha kumchokonoa mkuu wa shule. Wewe ushaambiwa kwamba huruhusiwi kufanya mtihani, huruhusiwi kuwepo katika hii shule kwa sasa hivi. Unafanya nini hapa wewe? Okay, tusiende mbali sana teacher. Wewe unatakaje yani kwa mfano? Nataka nibembee katika ndevu zako hizo. Nataka nibembee humo leo hadi nihakikishe zinanyonyoka hizo. Nakumbuka mara ya mwisho nilikukosa kosa Mapinda wewe, uliponea chupu chupu, lakini safari hii nakudondosha chini. Na wewe utakosa mtu wa kukusaidia, utapoteza maisha. Mapinda, kafula ufuzi wa fungo. Mapinda, kafula ufuzi wa fungo. Mapinda, kafula ufuzi wa fungo. Mbona udondoki wewe? Mimi naitwa Mlingoti Chuma, Bendera Chuma, umeakanyaga. I say, we jamaa, umeingiaje katika nyumba yangu ya kifahari? Nyumba yangu, milango yangu yote nimefunga. Tena nimefunga na kufuli za shaba, kufuli ambazo zinauzwa ghali kweli kweli. Umeingiaje katika nyumba yangu mpuzi wewe? Puh. Puh.
Bwana, acha kutema mate katika nyumba yangu bwana.
Ah, tulia wewe. Puh, natema anytime. Puh. Mie netangwa Fuvu. Naitwa Fuvu Mzee Msegena Kibwagale mnyonga vigu kwa shile mwiditako. Zumbe, mimi nimekuja kwa nia moja tu na sitaki kugombana na wewe, nikuharibie siku, nikufanye kitu kibaya.
Sema.
Na muhitaji Mzee Bakari Kiboga right now. Huyu ndo Bwambwalu alotumwa na Bimlole kuja kumchukua Bakari Kiboga. Mbona pambe? Sasa sikiliza we bwana, kwanza huna adabu. Waingia katika nyumba za watu bila kubisha hodi, na ulipoingilia hapajulikani. Pili, watema tema mate hovyo katika nyumba za watu, mabilionea, matajiri. Hatutaki mimate mate yako hiyo ya hovyo hovyo, unatutia kichefuchefu. Halafu nikwambie, Bakari Kiboga unayemtaka wewe huwezi kumpata hapa kwangu, na huna nguvu za kumchukua Bakari Kiboga. Aliyekutuma ni mchumba, na wewe pia ulotumwa pia ni mchumba. Asante. Mgosi kada kulonga umosi huyu. Huyu anaongea ushuzi uliopitiliza ujue nyie. Sasa leo nataka unionyeshe uchumba wangu uko wapi. Wewe si umesema mimi mchumba? Nataka uonyeshe uchumba wangu na uonyeshe barua ya posa niliyochumbiwa. Sawa, shega. Na mimi nakwambiaje? Hapa siondoki bila Bakari Kiboga, na utaiona ya mwana. Leo ni leo.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.